Dokta, kwa nini umenileta huku na kwa nini tusiongelee tu ndani?
Ni kweli, lakini nilichagua mazingira haya na hapa naona kabisa inatosha, kwa sababu nina mazungumzo na wewe ambayo sio lazima mpaka twende ndani. Kwa nilikuwa naomba zaidi tuzungumze tu hapa.
Ni vitu gani hivyo?
Nitaomba uniwie radhi kama nitakukwaza, na pia utanisamehe kama nitaenda katika njia ambayo sio sahihi kwako.
Usijali, kabla sijakujua tayari nimeshakusamehe kwa sababu wewe ni mwanadamu, una mengi mapungufu, una mengi matatizo. Kwa hiyo ongea tu, hata usijali.
Nashukuru sana kwa kuweza kuniruhusu na pia kunisamehe kwa nitakao kuja kuyaongea, kwani sipendi kumkwaza mtu hasa kama wewe. Mwania, wewe ni binti ambaye kwangu mimi ni wa kipekee sana. Yaani ukiachilia mbali matatizo yote ambayo yanakukabili wewe, ukiweka mbali shida zote ulizonazo, Mwania, wewe ni mwanamke ambaye unanivutia sana. Yaani unanivutia kiasi kwamba mpaka nakuwa na matamanio ya wewe unastahili kuwa mke wangu mimi. Mwania, mimi nakupenda, tena nakupenda kutoka moyoni.
Dokta, mbona unanikosea? Tena unanikosea pakubwa kabisa.
Mrembo kipofu, mrembo kipofu.
Mimi ninakuheshimu wewe kwa sababu unanitibia, halafu mimi sijawahi kukuona, sikujui. Nitakupenda vipi na itakuwa vipi niishi na mtu ambaye sijawahi kumuona? Halitowezekana hilo jambo, siwezi,
Kweli huna hisia na mimi, haunijui. Upo sahihi sana Mwania, lakini tambua mapenzi ni hisia, namna gani mtu ataweza kuishi na wewe, kukutengeneza uwe vile anavyotaka yeye. Mwania, mimi nitagharamia matibabu yako yote, nitasimama na wewe katika hali zote. Natambua matatizo yako wewe ulionayo ni macho mawili tu kutoona, lakini kumbuka mimi ninayo hayo macho, nina macho mawili Mwania, halafu tuko wawili, nitakuwa mimi na wewe. Kwa hiyo nitakupatia jicho moja, mimi pia nitabaki na moja. Utabaki kuwa salama na mwenye kujiamini. Nitapambana katika hali zote ili mradi wewe na
siwezi, na haitakaa itokee kamwe. Mi sina hisia na wewe, mi siwezi. Alafu na kuhusu matibabu, unanipambania, unanitibia, ni kwa sababu tu nakulipa. Mi sina hisia na wewe.
nisikilize walau hata dakika chache, alafu usipite huko, pita huku kulia, pita kulia kwako, nyosha mbele, nyosha mbele, usipite pembeni, nyosha tu mbele yako.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta.
Hapana, nenda kushoto.
Alipofariki wake dingi, kwenye dimbwa katumbukia, na mateso ya ile kwake vita. Sishangaze kaka dada, hakuna anapenda shida, tamaa za mali zimewada, hawajali hawazi, roho zimewageuka.
Mwania! Nini? Mbona umefanya haya yote Mwania? Mwania. Ah. Ah. Ta.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta.
Mwania. Ah ah. Naota au? Migelegele nimeota au?
Ndimbwa, the truth is an offense but not the sin. Kweli unauma, lakini sio dhambi kumwambia ndugu yako ili aende katika njia iliyokuwa imenyooka na njia iliyokuwa sawa. Ndimbwa, sasa hivi unaelekea kuwa chizi kwa sababu ya binti Mwania. Lakini tu brother, unatakiwa upige moyo konde, alafu focus maisha yako, uangalie mbele kwa vipi. Silazimishe kitu ambacho familia yote imebezi kwa yule binti. Umeona bwana, kumpeleka kwa daktari. Pale inaonekana moja kwa moja kwamba daktari ndo ameshinda hii battle, kwa sababu wewe na mimi tulitoka tumeshuhudia wenyewe katika geti pale. Unafika binti anavutwa anaingizwa ndani. Nenda kaongea na daktari ndani, binti anakubali anaondoka na daktari ndani. Mama mtu anapiga vigelegele au sema olewe kishaolewa. Mpaka pale tu ni moja kwamba familia imekuonesha kwamba hatukuhitaji, kwa sababu hawakuona msaada wako wote kwa yule binti wewe, zaidi kusema tu nampenda nampenda nampenda. Penye uzia tia rupia. Pale kuna uzia, daktari anatia rupia. Wale wanachokiangalia kwamba daktari akasoma, ana kazi yake ya maana, uhakika kuweza kumtunza yule binti upo. Umeona? Daktari anatoa matibabu kwa yule binti, anamtibia. Kuna baadhi ya madawa hospitali pengine anachukua huko hospitalini, anakuja kumletea binti, maisha yanaenda. Lakini sasa wewe kama wewe hapo ulipo, una kipi? Lazima kwanza ujiulize kwenye bato unapoingia, unaingia na silaha gani? Zaidi ya hapo, wewe mtoto wa kiume, piga moyo konde. Mapenzi hayalazimishwi. Yule binti mwenyewe alishapewa msukumo na familia, kawekewa chini, umeona kuchambua mchele uko wapi, chenga ziko wapi. Na ameona kabisa kwamba yule bwana bora tuende naye yule yule kwa sababu ndo anampa matibabu. Sasa sijui kwa upande wako wewe unaweza ukajing'omoa kwa lipi hilo hapo. Mimi nachokushauri tu brother, piga moyo konde, achana na yule mwanamke, sahau. Ulisahau ziwa la mama yako, utakuja kushindwa kumsahau yule binti.
Nimekubali mimi. Blaza, nimekubali kuanzia leo Mwania mimi sio wa kwangu tena. Mimi Mwania sio wa kwangu. Anaanza kuwa na mtu kama mimi. Mimi lofa, sina hela mimi. Sijasoma, sio dokta. Siwezi kuwa na Mwania tena. Ah, nimekubali mimi. Okay, Zulu, nimekubali bwana.
Inabidi iwe hivyo mwanangu, sababu haya ni maisha. Umeona, kama ni maisha, ni vyema ukajipendelea mwenyewe kuliko kumpendelea yule ambaye hayuko katika upande wako. Mwanaume anatakiwa uishi katika njia hiyo brother.
Nanyoosha mkono juu. Nimekubali. Ah, nimekubali. Nimekubali bwana. Ah, kubali mimi.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta.
Mama, mimi nilikuwa nimelala, unaelewa? Lakini unajua wanaume tunalala kiume. Wanaume tukilala hatulali moja kwa moja. Tunalala jicho moja tunachungua hivi, lingine tunafumba na masikio yako wazi. Kipindi niko pale nimelala, nimemwona dokta yule ambaye tulimwona hospitali. Alafu nimemwona anaondoka na Mwanira. Sasa ina maana Mwanira kuna dawa anaenda tena zingine kwenda kutumia kule, ama kuna kitu gani kinaendelea ambacho mimi kwa sababu nimelala ndio sikijui?
Sikiliza mwanangu, mambo ndo yale yale tunayopambania siku zote. Hapa nimeongea na dokta, kuongea na dokta amuoe yule Mwania, na dokta amesema atamuoa tu.
Mama, kwa mama, uwezo wa plani zako na akili zako zimeishia hapo. Unajua mama, nikwambie kitu kimoja. Naona unachimba kaburi na kujizika mwenyewe. Unapoelekea huko sasa, unaenda kutulaza stendi watoto wako. Unanielewa mamangu? Hivi yule dokta akimuoa Mwanira, wewe unajua nini kinaenda kutokea? Alafu mbona kama umenichukulia poa mwanao? Mimi sio mwanaume niliyokamilika, eh? Naonekana tikiti maji mie. Sina nguvu nguvu labda. Yule Mwanira mimi nikimuoa kuna tatizo gani mamangu? Mbona sikiza nikwambie, yule dokta hujamjua upande wake wa pili. Usione tu sasa hivi mnachekeana chekeana tu, unamuona mwema. Yule akishamuoa Mwanira, Mwanira tunaishi naye kwa ubaya sana humu ndani.
Ana vitu vingi hawezi kuongea kwa sababu tushamuingia vibaya. Ana siri nzito yule. Sasa yule dokta akishakuwa naye, na unajua nyi wanawake mlivyo wadhaifu kwa mwanaume, atampa siri zote. Tunahangaika mume sijui nini nini, kumbe yeye anajua mtoto kila kitu kiko wapi. Unaelewa? Anakwenda kumpa fursa yule dokta. Dokta akishapewa fursa ndo anakuwa baba mjengo. Yule akishakuwa baba mjengo, unajua yule familia yake, unajua familia yake yote ina raha. Anahamisha timu zake hapa, sisi tunafukuzwa, tunaenda kulala nje sasa.
Alafu wewe sikiliza Bwegenazi wewe.
Haya
Unajua mimi magumu mangapi niliyoyapitia nilipotoka huko? Unajua nimeishi vipi kiziki kimaskini mpaka hivi. Leo unaniona mimi sina akili. Kwa hiyo wewe, mimi mamako sina akili, wewe ndo mtoto mwenye akili nilokuzaa. Mimi nilianza kuona dunia sina akili. Mimi basi ndo mwenye akili. Hapa ninachokwambia, Mwania lazima aolewe na dokta. Na dokta kashaniambia kwamba mimi yule nitaongea naye, nitamuoa. Wewe sasa nini unaleta gundu?
mama, hayo ni maamuzi unayochukua bila kufikiria, ila mbele huko yatakukosti. Wallahi
Kwa hiyo umeamua kunitukana.
mama, mama ni mama, naogopa lazima, ila
Yaani unanipotezea muda tu hapo, unanipotezea muda na mambo yangu kichwani kibao hapa. Na dokta mwenyewe ndio yule anataka kuondoka, ngoja nimuwahi.
wenzetu wenzangu wanapata mama, mimi napata kiama. Hii si kiama hiki mama, huyo mama ana plani za ajabu ajabu kama hizi. Nianze kujichekesha chekesha kwa masela, kulalama kwenye mageta masela huko kunafaa.
Alipofariki wake dingi, kwenye dimbwa katumbukia, na mateso ya ile kwake vita. Sishangaze kaka dada, hakuna anapenda shida, tamaa za mali zimewada, hawajali hawawazi, roho zimewageuka.
Vipi dokta kakubali?
Nimezungumza naye, nafikiri nimezungumza naye vya kutosha, na kiufupi ni kwamba ilikuwa hali ni nzuri, lakini ni mtu ambaye anaonekana anahitaji muda zaidi, kwa sababu kisaikolojikal ni kama bado hajakaa sawa. Kwa hiyo kutokana na jinsi ninavyomuona na ninavyozungumza naye, ni mtu ambaye anahitaji muda zaidi apewe ili aweze kuwa sawa na arudi kwenye hali yake ya kawaida, ukizingatia kwamba ametoka kwenye matatizo na yupo kwenye kipindi ambacho ni kigumu sana kwake, hajakizoea. Kwa hiyo mimi binafsi kutokana na jinsi ninavyomuona, nilipendekeza apewe muda, kisha baada ya muda tutalikamilisha hili swala na litaenda vizuri, kwa sababu sio wewe tu mama, mimi nampenda yule binti na ninampenda sana. Kwa hiyo ukizingatia kwamba nampenda, natamani zaidi hii issue niweze kuikamilisha, sio yani iwe hata leo nikamilishe hii issue, lakini kutokana na kwamba ni mtu ambaye bado hajakaa kwenye ramani, si mtu ambaye hata ana furaha ya kile ambacho anazungumza, unajikuta kwamba katika afya ya akili kwenye swala zima la kisayansi unamhitaji yule mtu aweze kurudi, afikirie vile vitu kwa kina, ajiridhishe, afurahie, kisha atatenda kwa usahihi. Kwa nilivyomuona na nilivyozungumza naye, si mtu ambaye anazungumza mambo mabaya labda, lakini anazungumza kama mtu ana utashi wa muda. Akipewa muda, nafikiri atakuwa ni mtu bora sana kwangu, hata kwako pia.
Sasa dokta, fanya juu chini akubali. Mimi ndo baba, mimi ndo kila kitu, shangazi ni baba. Umuoe atoke humu ndani. Mimi nitafanya, nitagharamia kila kitu.
Mama, labda nikusaidie kitu. Unajua hili swala halijakaa kwako wewe tu, manufaa makubwa ni yangu mimi. Kwa sababu yule ni mwanamke ambaye nampenda, ananivutia sana, kama nilivyokuambia toka awali kwamba ninampenda na ninatamani awe mke wangu mimi. Kwa hiyo sidhani kama hilo swala ni la wewe kuniomba sana ionekane kama ninakusaidia, ila zaidi ni kwamba natamani mimi nilikamilisha hili swala niweze kuitimiza ndoto yangu na furaha yangu kwenye maisha, kwa sababu nitakapomuoa mimi nitanufaika zaidi, nitakuwa mnufaikaji kuliko hata wewe, japo utanufaika kwamba utampata mkwe aliye sahihi, Na utaweza kutimiza malengo kwamba binti yako ameweza kuolewa, lakini mimi nitanufaika zaidi kwa sababu nitakuwa nimepata wife material kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ondoa shaka na usifikirie tofauti na hivyo ambavyo mimi ninakueleza, kwa sababu mimi ndo mtendaji, mimi ndo mkamilishaji na mimi nitakuwa muwasilishaji kwa hili swala endapo litatimia.
Fanya juu chini, dokta, usiniangushe. Najua wewe una elimu zako, umesoma, unajua jinsi ya kumtega mtu na kumteka mtu kimaneno. Naomba usiniangushe dokta.
Kwa hiyo mimi basi nikuondoe shaka, kwa sababu hili jambo ni la sote na hata kidini litakuwa limekaa vizuri. Mimi nitapambana sana niweze kulikamilisha. Nafikiri tu wewe ni kutaarifu ya kwamba andaa tu kama ni sare, kwa sababu mimi sitaki unyonge, na mimi ndoa yangu sitaki ya maajabu maajabu, sijui itokee tu rrrr. Hapana, mimi ni mtu ambaye naheshimika. Yes, kwa hiyo nitataka waheshimiwa wote waweze kuhudhuria. Kwa hiyo andaa sare, andaa shughuli. Mimi ninakuhakikishia kwamba kwa asilimia zaidi ya 70 huyu mwanamke atakubali tu. Hana namna ya kunikimbia mimi. Atakubali mamangu. Kwa hiyo ondoa shaka na pia nikutoe hofu kwelikweli. Mimi Daktari Sani nitakamilisha.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta. Alipofariki wake dingi.
Hivi wewe Mwania unatutafuta nini sisi? Unatutafuta nini? Wewe kila mwanamume unamkataa, kila mwanamume unamkataa. Dokta unamkataa, mwanangu mimi huyu unamkataa. Wewe unamtaka wewe nani sasa niambie?
Shangazi, kwenye kuhusu swala la kuolewa, mtu huwa halazimishwi. Muda ukifika mtu anaolewa tu. Alafu mimi siwezi kuolewa kwa kipindi hiki ambacho bado sijaona. Nikishaona nitaolewa.
Kelele wewe. Muda wa kuolewa bado, lini utaolewa? Mbona unagonganisha magari kwa barabarani, wanaume wanakugombania, unawagonganisha. Unaenda kufanya umalaya huko barabarani, muda kuolewa bado. Kuolewa bado, ila kufanya umalaya tayari. Mshenzi wewe.
Mimi sio malaya. Malaya ni huyo binti yako ambaye ana kazi kutwa kucha, ana kazi ya kugonganisha wanaume huko barabarani. Mimi bado ni bikra.
Mama, unamwona anavyonitukana eh? Mi malaya. Kwani mi malaya mimi?
Achana naye, nitamalizana naye.
Naona anavyonitukana.
Kwa hiyo Mwania umeamua kututukana wote hapa eh? Umeamua kutukana? Sasa basi, unamwona msichana mwanangu msichana wake umeharibika, unamwona mjinga, wewe ndio mjanja. Sasa kama mjanja wewe unajiona mjanja, msichana mwanangu umeharibika, unamwona bwege, basi leo nitakuonesha. Fanya kazi. Nimekwambia kambake. Tena mbake huku tukifurahia na mziki tukifungulia huku tukicheza nje.
Shangazi.
Nenda mwanangu. Kelea kusikilizia milio ndani.
Wewe tulia.
Shangazi.
Tulia.
Shangazi.
Twende nikakufungulie dunia. Wewe achana na kifimbo hiki.
Nenda